Ladies and gentlemen, wagwan, mko fiti? So leo nataka tuongelee story fulani ya Gangs of Nairobi. Pale archives nimesikia kuna mageng fulani, si hata nimesikia, nimeziona. Kuna mageng fulani zime rise design ile deadly. Unaona? Wa vijana wengi wa vikundi vikundi. So design wamejiposition, unaweza dhani ni ma content creator. Kumbe si ma content creator. Unajua ma content creator kuna vile wao wanakuwa allowed kuwa everywhere pale CBD. Sababu vijana wana shoot content nini kama sisi hivi. So hizi gang kuna vitu mingi wanadu. Kuna wale wenye wanaweza kuja na denki mse, then wanakutishia, toa do fulani ama tukupake hii denki. Mtu yangu kama ni wewe utatoa, itabidi umetoa juu we imagine uko na suti yako, unatembea unaishia interview. Then hii ni asubuhi. But bado kuna ma interview za usiku. Kazi ni mingi. So imagine uko na suti yako unaishia interview, then upatane na msee adai kukupaka denki ama umpe thao. Mtu yangu itabidi umetoboka hata kama ni hiyo thao uko nayo. Unaona juu unaweza fanyiwa mbaya. Bado wako na masilaha, mavisu nini nini. Na alafu mostly si ati ni wasee wabigi, ni watoi wadogo tu, mavijana wadogo tu. Unaona ni hizi rika zetu kurudi chini ndio wanajishughulika na hizo mambo. So message kwa hao vijana, juu najua ni Wakenya wanaochigi tu mavida nini nini. Unaona, tutafute mboka, tutafute kitu mtu anaweza fanya, but hapo kwa wizi mtadedi tu kiufala. Unaona, juu chukua ile example ile ya goons, ile time ya maandamano. Hao magoons walikuwa wamelipwa kitu kama 200 200 ama thao thao, unaona. So juu mko mbogi, mko na marungu zenu hapo na manini na manduthi, so mnaweza dhani mnakuja kuvuruga, yani mko untouchable. Wakumbuka vizuri hiyo time kuna goon fulani hivi aliwahi baki nyuma, akafuatwa na akapigwa kichapo ingine deadly, hata sidhani kama ako hai hivi tunabonga. Unaona, so imagine mtu kama huyo 200 iko inafanya unadedishwa msee, iko worth it kweli? Zii. So kuna mavitu zingine kama hizi za kama hizo gangs. Wewe mwenye uko hapo kwa hiyo gangs, wewe individual, achana na gang yote watu 20, wewe tu individual, wewe mwenye unasikia vitu zinaweza go wrong na wewe ndio ukashikwa, wenzako wakaenda. Unaona, so wewe ndio ukishikwa jo, inakuwa mbaya, utafanyiwa mbaya na utadedishwa. Tuseme hata mimi nikikushika ni hivyo, unanyuria kwa sababu hakuna venye wewe unaweza vuruga za wengine then wewe zako isivurugwe time umeshikwa, unapata? So kwa hii life vijana wadogo tusiingie hiyo side ya crime. Kwanza hizo crime zenye ni public, ni heri zile crime kama si ni heri uzuri YouTube haitajua na bonga nini. Ni heri zile za yule nani Seth Mwabe. Unaona Seth Mwabe alitumia akili akahack kitu kama Betika. Unaona? At least hiyo ukishika umehack Betika huwezi pigwa mob justice. Unaona, in fact wata respectfully watakaa na wewe chini wakuulize ulifanya aje na wakupee mboka. But sasa kitu kama oh, na mavisu na mapanga sijui mnaibia watu, mnakatakata watu hapo hivyo CBD, hiyo i make sense. Naona hiyo siku utashikwa, utauawa na utapigwa na mob justice vibaya sana.
Unaona, juu vitu ni mingi tu zenye unaweza jikeep busy nazo other than crime. Unaona, crime ni deadly design hata wewe mwenye unafanya hiyo crime, familia yako bado haiko safe kwa sababu wewe, let's say, unakuja kuibia mimi, si ndio? The other gang members wakikutana na familia yako hawatajua, "Oh, huyu ni wa ule msee wetu wa gang gang." Hapana, watapita tu na yeye pia, watavuruga tu, wakutana na sister yako, brother yako, babako, mamako, babu yako, watamuibia. So wewe mwenye uko part of hiyo gang, individually tu make a decision tu ya kusare. Naona juu kwanza ukiwa kwa hiyo gang alafu ushikwe udedi ama upigwe, wenzako watakuruka. Hakuna mtu anaweza sema, "Oh, tulikuwa na yeye," ati ile unity ama bond hakuna. Kila mtu atakuruka na hakuna mwenye atataka kujiassociate na wewe, na utapata kwa hizo macrime zote kitu ushai benefit ya nini ni maybe hata thao. Unaona, unapata mnaibia mtu 1500, kisha mnagawana 200 200, kesho mnaibia mwingine 2000, mnagawana 200 200. So kwa wiki umefanya crime mara saba, lakini ukicalculate hiyo total income ya hiyo crime, it's like 2000. Is it worth it kwa maisha yako? Unaona, unaweza linganisha 2000 na life yako, juu siku tutakushika tutakuua. Unaona, hapo hakuna two way ati sijui nini nini, siku utashikwa utauawa. So jiulize hiyo kitu unafanya, is it worth it? Unaona, kuna vitu mingi sana zenye ukishikwa utauawa directly. Kuna mingi kama hiyo yenye nimekuambia hiyo ya Seth Mwabe, kuna zingine tu za kadha wa kadha, lakini hiyo crime directly pale tena mnakuja na gangs, unaona, hizo si safe kwa anybody, but nashuku sana kuna hand ya politician kwa hii kitu, juu haiwezi kuwa coincident kama tumeprove goons wanaletwa na mapolitician. Sasa haiwezi kuwa coincidence all of a sudden gangs zianze hapo CBD. Unaona, gangs zianze all of a sudden kama hakuna political hand hapo, unapata eh. Juu sasa kwa hizo gangs niko sure sana kuna wale watu kama venye Nairobi saizi hiyo seat ya governor inapiganiwa, Sakaja impeachment ndo hiyo. So nashuku sana sana it has something to do with the politicians. Unaona, ndo hiyo impeachment maybe ya Sakaja i go through, ama maybe opposition ya Sakaja ndo ina sponsor au goons, ama maybe ye mwenyewe, but kuna mchezo inachezwa hapo na si fiti kucheza mchezo na life ya wasee. So wasee wote mko kwa hiyo gang, nyinyi kaeni mkijua your days are numbered. Unaona, either utoke hapo ama ukishikwa utauawa. Adios.